Rafiki yangu, hii si hadithi ya kawaida. Kama una moyo wepesi, usisikilize, lakini kama uko tayari kusikia ukweli wa maisha, karibu kwenye simulizi kamili.
Katika kijiji cha Mvua ya Machozi kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Musa. Kijana huyo aliishi na mama yake peke yake. Kipindi Musa anazaliwa, baba yake tayari alikuwa ameshafariki. Musa akakua na kuendelea hivyo hivyo, wakipambana na maisha hapa na pale. Baada ya hapo, kijana Musa akaanza shule ya msingi, akaendelea kukua, maisha yakiwa magumu na wala hayakuwa mazuri. Chakula kilikuwa sio bora, malazi sio bora, makazi sio bora, lakini mamake Musa alipambana kumpigania mwanae asome. Kipindi Musa akiwa shuleni, mamake akiitwa kuja kwenye vikao, alikuwa anamzuia mamake asifike shuleni. Siku moja mamake akajiuliza, hivi ni kwa nini mwanangu nikiitwa kwenye vikao hataki mimi nije, haniruhusu mimi nije, haruhusu mimi nionekane na watu wengine au na wenzake? Mama yake alijiuliza sana, alijiuliza sana, lakini kumbe mama yake Musa alikuwa na jicho moja. Mama yake akajiuliza maswali, je, ni kwa sababu sina jicho moja au ni kwa sababu maisha yangu sio mazuri kama wazazi wengine? Siku zikapita, miaka ikaenda, Musa akaendelea na tabia ile ile. Mama yake akiitwa kwenye vikao au kukiwa na mahafali yoyote, hamwaliki mama yake kwa sababu anaogopa wenzake watamcheka, watamdhihaki na kumwita mama yako ni chongo. Kitu kile kilikuwa kinamuumiza sana Musa. Miaka ikazidi kusonga mbele. Musa akamaliza shule ya msingi, akaendelea sekondari. Baada ya hapo, Mungu akamsaidia, akavuka na kufaulu salama. Tabia ya Musa haikubadilika, ikawa vile vile, japokuwa na yeye alikuwa hampendi mama yake kwa sababu mama yake alikuwa hana jicho moja. Sura ilikuwa inaonekana sio nzuri, hana mvuto, jicho moja mama yake alikuwa hana. Kitu kile kilikuwa kinamuumiza sana mama yake Musa kwa sababu kilifanya Musa asimheshimu mama yake na kumchukia sana. Baada ya hapo akaenda chuo kikuu akasomea udaktari. Baada ya kusomea udaktari, maisha yakasonga, akafaulu, akaenda kusoma nchi za nje, akapata gredi kubwa, akawa daktari mkubwa katika hospitali ya Muhimbili. Lakini baada ya hapo Musa akaoa, wala hakumkumbuka mama yake aliyekuwa akimhangaikia, akimlisha, akiteseka, akimvisha, akitafuta mahali pa kuishi, na hivyo maisha yao hayakuwa mazuri sana kama jinsi yalivyokuwa maisha ya wanafunzi wengine. Lakini Musa hakukumbuka hilo, bali aliendelea kuishi maisha yake jinsi anavyojua yeye. Akaoa, akawa na maisha mazuri, ingali kwamba mama yake anateseka. Siku moja mama yake Musa akaumwa sana, lile jicho likawa likimtesa na kumuumiza. Akapelekwa hospitali za hapa na pale, lakini kwa sababu mama yake Musa hakuwa na maisha mazuri, hakuweza kupata matibabu mazuri. Ingawa mtoto wake anayo maisha mazuri, lakini hakuwahi kumkumbuka mama yake, hakuwahi kukumbuka fadhila za mama yake. Siku moja mjomba wake Musa akampigia Musa simu akamwambia,
Musa mwanangu, nakuomba uje nyumbani, mama yako ni mgonjwa sana.
Musa akamwambia,
Mimi sina mama asiyokuwa na jicho, mimi sina mama asiyokuwa na mwonekano mzuri mbele za watu mjomba.
Kitendo kile kilimuumiza sana mama yake Musa. Mama yake Musa akamwambia kaka yake, naomba simu niongee na mwanangu. Akamwambia, mwanangu Musa, nakuomba mama yako unipe hata sekunde moja tu nikuone.
Musa akajisemea moyoni, Ndipo Musa akaamua kuchukua hatua ya kurudi kijijini kwao.
Ngoja tu niende.
Akamkuta mama yake akiwa katika hali mbaya, kitandani amelala, hajiwezi, hawezi chochote. Anasema kwa sauti ya chini kwa maumivu aliyokuwa akiyasikia. Musa akaingia kwa jeuri, kwa sababu alikuwa na pesa, ni mtanashati na anavutia mbele za watu. Akamwambia, mama, nimekuja, unasema nini? Mamake Musa akamwambia, Musa mwanangu, kuna kitu nataka nikwambie. Kitu hichi sijawahi kukuambia hata siku moja katika maisha yako, na leo hii nataka nikwambie mwanangu, ukijue. Mama yake Musa akamwambia, Musa mwanangu, jicho hili linalokupelekea unanichukia, jicho hili linalokupelekea unanidharau, unaniona kama sifai, ni wewe mwanangu. Siku ya kwanza ninapokuzaa, nilikuzaa huna jicho, nilikuzaa ukiwa hauna jicho moja, lakini nikasema mwanangu, ninakupenda mwanangu, ninakuhitaji, sitaki uzalilike, sitaki uishi maisha ya uchungu. Nikamwambia daktari, kama ikiwezekana, toa jicho langu mpe mwanangu. Nguvu zikamwisha Musa. Musa akatetemeka, akatetemeka, jasho likamtoka, sauti zikatoka za mguno.
Mama.
Musa alimkuta mama yake katika hali mbaya, nguvu zikamwisha, akadondoka chini kwa yale aliyosikia katika masikio yake. Mama yake Musa akiwa katika kitanda, maumivu yaliyokuwa yakimsumbua muda mrefu na hakuwa na msaada wa aliyemsaidia, akazidiwa, akazidiwa, akazidiwa sana. Baada ya hapo, mamake Musa aliaga dunia. Musa alitamani mama yake amke, alitamani mama yake asimame, alitamani maisha yarudi nyuma, amwambie mama asante, amwambie mama nashukuru, uliniondolea fedhea, uliniondolea huzuni. Lakini alishindwa, lakini hakuweza tena. Mama yake hakurudi, maisha hakurudi nyuma. Ndugu kipenzi msikilizaji, maisha ya Musa yaliishia kwa ya uchungu. Hakuwahi kumheshimu mama yake, hakutaka ajulikane kwa marafiki zake, hakutaka ajulikane kwa yoyote, kwa sababu aliona kwamba mama yake hastahili. Aliona kwamba angeweza kudhalilika laiti angelijua kwamba mama yake ndiye aliyemwondolea aibu, akajivika aibu yake badala yake mwenyewe. Musa alitamani sana maisha yarudi nyuma. Alikumbuka alivyokuwa akimkataza mama yake kuja hata kwenye mahafali yake. Alikumbuka jinsi maisha yake yalivyokuwa ya raha na wakati mama yake anateseka. Ni kwa sababu tu hakuwahi kumheshimu mama yake, hakuwahi kumpenda kutokana na mwonekano wake ulivyokuwa. Na hapo ndipo majuto makubwa yalipomkuta Musa katika maisha yake yote. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment maoni yako.